Mheshimiwa Naibu Waziri, karibu tena kama ulivyokaribishwa na kiongozi wetu wa sanaa. Vijana wetu leo wana mwamko mkubwa sana na walikuwa wanakusubiri kukusikiliza kwa shauku kubwa sana. Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba nikukaribishe kwa sababu sisi tumeshazungumza nao sana. Tunajua ratiba yako iko tight sana na umepita tu kwa muda mfupi kuwatia vijana hawa moyo na kuambia kwamba serikali iko pamoja nao. Naomba nikukaribishe tu kwa dakika chache tupate baraka zako ili tuweze kuendelea na kikao hichi. Karibu sana Mheshimiwa Naibu Waziri.
Arusha safi? Safi. Haya. Niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti wa kamati yetu ya kuratibu na kukusanya maoni ya wasanii wetu pamoja na timu yako, nilipata mwaliko wenu kwamba siku ya leo mtakuwa hapa Arusha. Yao. Kwa upande wa utamaduni, mnafahamu tuna mambo mengi katika taifa letu tunayasimamia na tutaendelea kuleta maboresho kwa sekta zetu. Kuna swala zima la maadili na mnafahamu tuna mwongozo pia tumeandaa wa maadili kwa taifa letu. Tuna mmomonyoko mkubwa sana wa maadili. Vijana wetu wanahitaji malezi ya kutosha, lakini pia lazima tukumbushe kwamba tunaishi pia na wazee wetu na wazazi wetu, pamoja na kwamba kuna utandawazi na mambo mengine, lazima maadili ya taifa letu tuendelee kuyazingatia. Lakini kwa upande wa sanaa, mmeona ni jambo ambalo nipongeze sana Mheshimiwa Mwinjuma ambaye tuko naye hapa, amekuwa akilisemea kwamba kwa upande wa mirabaha bado wasanii hawajaridhika jinsi ambavyo tunakusanya mirabaha, jinsi ambavyo tunagawa mirabaha, lakini pia coverage ya hao tunaowafikia huenda hatujafanya vizuri. Na kwa kuwa wizara yetu sisi ni wasikivu, tumeona kwamba tukubali maoni yetu, maoni ya wabunge, lakini maoni ya wadau wengi ambao wasanaa wamekuwa wakiyatoa na tuyafanyie kazi. Baada ya bajeti kupita na sheria kupita ya bajeti, maanake kuna vitu vya kisheria vimepita na sheria hii pia ilipitishwa kwenye bunge letu. Tukasema tuanze na hili la sanaa kwa sababu wasanii mko wengi nchi nzima. Sanaa ni ajira, sanaa ni kazi, sanaa inawaletea kila siku mapato, lakini pia kwa taifa letu kuna mambo mengi ya kufanya na kuiangalia. Nadhani kama wiki mbili au moja zimepita, lakini nimefarijika sana kuona wanakamati wameshatoka Dar es Salaam wamekwenda mikoani. Naomba tuwapigie makofi. Mwenyekiti, hongera sana. Hongera na timu yako. Ombi langu kwenu, wapeni ushirikiano, toeni maoni yenu, kwa sababu unapokuwa kwenye sekta wewe ndio unaifahamu nini kiboreshwe zaidi. Sisi serikali tutapokea maoni yenu kupitia kamati hii, na sio kwamba serikali hatufahamu mambo ambayo yanapaswa yafanyike, lakini tumeona tuwashirikishe mseme, na hao wanakamati waje watuletee. Alafu sasa na sisi tutakapofikia maamuzi ya sasa njia ni hii, tujue pia ni maoni ya wengi wenu. Kwa hiyo tumieni nafasi hii, msijisikie kwamba mnapoteza muda wenu. Kila mmoja, Mheshimiwa Mwenyekiti, apewe nafasi atoe mawazo yake. Mtakapokuwa mmetoa maoni yenu, sisi tutayafanyia kazi. Na nimeomba wajumbe wetu wa kamati wao wavumilivu kidogo, wapokee na yale ambayo sio mirabaha watuletee, kwa sababu tumeamua kuhakikisha tunaondoa malalamiko kwenye sekta hii ya sanaa. Hatutegemei kubagua maoni yenu. Kwa hiyo ndugu zangu, najua sio kazi ambayo imewaleta, muda wenu ni mchache. Tuna mkurugenzi wetu wa utamaduni pia, lakini pia tuna BASATA, tuna COSOTA, tuna mikono yetu ya serikali ambayo inadili na wasanii, watuletee ili tuendelee kuyafanyia kazi. Na miongoni mwa vitu pia ambavyo COSOTA wanafahamu, lakini BASATA wanafahamu, kwenye ile kamati ya mfuko wanafahamu, miongoni mwa items ambazo tumeziweka ni kuwakopesha wasanii pale wanapohitaji kutoa kazi zao, basi asihangaike kwenda kwenye vikoba, asihangaike kwenda kukopeshwa mkopo wa riba ya asilimia 30, akafilisiwa vitu vyake, akaishi kwa stress. Maanake hizo fedha pia zitawasaidia kusupport kazi zenu. Unataka kutoa CD yako, unataka kutoa labda video yako, Umeishiwa, huna nguvu tena ya kusonga mbele, utachukua, utafanya kazi yako, utafanya marejesho, mtu mwingine pia na yeye apate. Hii ni kazi ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ndugu zangu, nisiwapotezee muda. Wengi mnataka kutoa maoni. Niwaambie kwa niaba ya wizara, tuko na ninyi, tunaomba mtoe maoni, mboreshe. Kwa hiyo jamani, kazi ndio imeanza. Amkeni, tutengeneze mambo yetu. Hii nyumba ilikuwa imesaulika muda mrefu, twendeni tukairekebishe nyumba yetu ili tunufaishe. Asanteni kwa kunisikiliza na wapenda, niwatakie kila la heri.
Sasa niombe tu kama tunaweza tukapokea maoni mawili matatu, walau hata naibu waziri akawasikiliza yeye mwenyewe kabla hajaweza kuondoka eneo hili. Tunaomba tuwe walau dakika 2 ili tusipoteze muda. Unajua amewapa upendeleo maalum kwa eneo hili. Asante, naomba moderate 2 minutes.
Wakati. Sasa kwa mfano kama hapa Arusha hatuna maafisa utamaduni. Tunao maafisa michezo. Huyu dada ni afisa michezo, sio afisa utamaduni. Sasa hata hawa wasanii wanamkimbilia nani sasa? Kama sasa umetoa maelekezo kwamba tuwafuate maafisa utamaduni wafanye, lakini maafisa utamaduni wenyewe hawapo. Lakini jambo lingine kwenye hawa maafisa utamaduni, tuliwahi kumbana katibu wa wizara alikuja tukakaa naye kikao kuhusu swala la maafisa utamaduni walioajiriwa na TAMISEMI. Hao hao wanakuja kufanya kazi ndani ya wizara yenu ya utamaduni, sanaa na michezo. Sasa majukumu pale ofisini wanapewa majukumu na TAMISEMI, wanasimama kama walimu, wanahudumia wananchi pale ofisini, halafu huyo huyo anatakiwa atoke ofisini aje ahudumie wasanii mtaani. Sasa linaleta ukakasi. Kama inawezekana, mngeangalia namna ambavyo wizara inaweza ikaajiri maafisa utamaduni ambao wataapia moja kwa moja. Yaani kila siku mimi nikiamka msanii na jambo langu niweze kufanya nao majukumu. Mara nyingi tunawakosa maofisini. Yaani tu wao kuitisha vikao hivi wakae na wasanii kama hivi ni nadra mno. Labda sisi wasanii tuwe tuna jambo ndio tukawaalike, jamani tuna festival, tuna umoja wa hivi, njooni. Na mara nyingi hata wakija tunapowahoji maswali wanakosa majibu. Utasikia hili nimelichukua nitalipeleka. Likipelekwa halirudi. Nimelichukua. Hicho Kiswahili cha nimelichukua kimeshatuchosha mheshimiwa. Sasa tukawa tunatamani sana leo hapa kwenye ukusanyaji wa maoni upande wa COSOTA, BASATA, watu wengi wamezungumza, nadhani hata kamati nyinyi mashahidi, wanasema mimi kwanza nasikia tu COSOTA, BASATA sielewi hata maana yake nini. Ukiniambia nitoe maoni, natoa maoni kwa nani ambaye sijui hata kazi zake? Sasa unagundua ile awareness kwa wasanii wengi haipo, kwa sababu sanaa sio kusoma tu, ni vipaji watu wanavyo. Kwa kuwa mtu ana kipaji, ameshaingia studio, amerekodi wimbo wake, anaanza kurusha WhatsApp, mwisho anaendelea tu kuwa maarufu, lakini ile utaratibu basic ile, nani amempa hizo information? Hakuna. Kwa hiyo naomba kwa utawala huu wa awamu ya sita, Mheshimiwa Waziri, uangalie namna ambavyo hii COSOTA au BASATA isishuke tu kwa kusema kwenye wilaya wako maafisa utamaduni. Wana weledi kiasi gani wa kutuhudumia? Yeye labda ni mwalimu tu ndio, lakini ule weledi hasa wa sanaa ili atuhudumie sisi wanao kwa kiasi gani? Lakini kama Arusha sasa hivi ukienda jiji hatuna afisa utamaduni, ukienda mkoa pia hatuna afisa utamaduni. Na kwa jiji kama hili lenye madini ya wasanii hawana idadi. Hapa tumekuja wachache kwa sababu taarifa yenyewe tumepewa pia usiku. Yaani hivi ni group jana, leo tuko hapa na tumeitikia hivi kwa sababu ni kitu tunakipenda, na wewe mwenyewe pia tulivyosikia unakuja tunakupenda kwa sababu wewe unasupport mambo yetu. Kwa hiyo nikawa ninaomba kwanza swala la kutuletea maafisa utamaduni ulishughulikie kwenye jiji kama hili la kitalii, waje haraka. Kama wamemuondoa wa jiji na wa mkoa, sasa wana replacement nani ambaye anakuja? Kama wamewapeleka wizarani, tupatiwe wengine ili tunapounda haya mambo yaweze kwenda. Leo tunasikia kwamba mfuko wa utamaduni kuna hela zimewekwa, nani atatuelimisha hayo tuyajue? Kama wewe hujasema tusingejua. Hizo hela anapewa nani? Unaona? Sasa kwa hiyo lazima wale watu waje ili tuwasumbue, na niombe pia usaidie kuwasemea wawe wanapata posho kwenye upande wa utamaduni, kwa sababu tunajua mafungu mengi ya utamaduni, Mheshimiwa Waziri anapotoka, zile fedha huwa zinaingia kwenye mfuko wa halmashauri. Sasa huyu afisa utamaduni mtu mdogo sana kwa mkurugenzi, kukonvince mpaka lile fungu likatoke kwenye halmashauri ili yeye afanyie ruti zake imekuwa ngumu mno. Hapa wasanii wengi wana project. Wasanii wengi hapa Mheshimiwa Waziri wanazo project zimeishia nusu. Kama sio mwingine wimbo huko studio, mwingine na filamu iko nusu, mwingine ana hiki kiko nusu. Hatuwezi kumalizia kwa sababu hii ni biashara na biashara yote inahitaji mtaji. Kwa hiyo kama kweli mmeamua kutukopesha, tuelimisheni kama mlivyoelimisha ile asilimia fulani ya halmashauri. Elimisheni na hii tuielewe vizuri ili tuikope na tuweze kufanya shughuli zetu. Sanaa kweli ni biashara kubwa sana. Kama tukiwezeshwa na kwambia tutapiga hatua sana. COSOTA washuke, mshauri Mheshimiwa Rais, mwajiri watendakazi.
Wawepo. Kwa hiyo pakikucha jambo langu lijekwenda sawa, nakwenda hodi, bwana mimi ni hivi na hivi na hivi, haki yangu ni hii, nimetendewa hivi. Lakini mpaka nijichange nipate nauli ndio niende Dar es Salaam nikawatafute ndio wanaanza kunishughulikia. Wakinipiga kalenda siku mbili, nauli imeisha, hela ya kula imeisha, narudi huko hata sijafanikiwa. Linakuwa halina maana. Kwa hiyo niombe sana, kuna umuhimu wa hivi vyombo kushuka. Tumeona Mheshimiwa Waziri, hayo mimi ndio nilitaka tu niseme ili walau wenzangu wanapoendelea niwe nisife bila kuongea. Asante sana mheshimiwa. Sasa naomba tuendelee.
Niwasalimuni, tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Wilbard Malia, ni mwakilishi wa kwaya kuu ya Mtakatifu Cecilia, Jimbo Kuu Katoliki Arusha. Nafikiri mlitusikia tulishinda mrabaha, na kwa hiyo leo tuko hapa kuangalia mrabaha unaendaje. Sasa kuna swala linaulizwa hapa kuhusiana na habari ya ni jinsi gani tufanye ili tuweze kupata hizi hela za mrabaha. Na mimi nilikuwa nafikiria hivi, ili tuweze kupata hizi pesa tuweke kitu kama leseni. Mtu yoyote anayetumia kazi ya sanaa awe na leseni. Kama wewe una bar, una hoteli, una restaurant, una basi, una daladala, una bodaboda, ulipe kiasi fulani kwa mwaka ambacho kitakuruhusu kutumia kazi ya sanaa. Kwa mfano, wenye mabasi makubwa awe na kiwango chake, mwenye daladala awe na kiwango chake. Kinaweza kuwekwa 100,000, 20,000, 10,000, kutegemeana na busara na hekima za COSOTA. Wale wanaotumia kazi ya sanaa kwa kuuza walipe zaidi. Yaani kwa mfano kama wewe ni disco, huwezi kufanya disco bila kutumia mziki. Kwa hiyo ina maana wewe wa disco unauza mziki wa watu, kwa hiyo wewe ulipe zaidi kuliko wa bar ambaye yeye anafanya entertainment. Kila mtu na kuwe na kitu kama ni leseni, kama ni kwenye bar atundike, au kuwe na kitu kama stika ambayo kama ni kwenye daladala anaweka kwenye basi lake, anaweka stika pale. Kwa hiyo mtu yote akiingia akiona ile stika anajua huyu jamaa hii miziki anayopiga hapa amelipia. Hivyo ndio tutaweza kukusanya. Tukishakusanya hizo hela sasa, ndio hapo tunakwenda kwenye hatua ya kuzigawa. Sasa hivi tunagawa nini na hatuna hela? Sasa hivi tunataka tuanze kusema tugawane, tunagawana nini na hela hatuna? Tumsifu Yesu Kristo.
Mimi naitwa Agnes Mayagila, ni mkurugenzi msaidizi wa taasisi ya Arusha Music All Stars ambao tunafanya kazi za kizalendo. Tumekuwa tukitunga nyimbo mbalimbali kwa ajili ya kuhamasisha mambo ya kijamii na shughuli nzima za serikali. Ninayo mawili, ninayo mengi lakini kwa sababu ya muda tazungumza mawili tu. Jambo la kwanza nitamani wizara yako pamoja na COSOTA mtusaidie kwa sababu tumekuwa tukifanya kazi nyingi ambazo tunakubaliano ya kupata malipo. Tunafanya kazi kwa uaminifu, tunafanya audio mpaka na video, lakini inapofika swala la malipo tunazungushwa na zingine tumeamua kuacha kabisa kufuatilia kwa sababu hakuna utaratibu unaoeleweka wa kutoa hayo malipo. Tunatamani kufahamu kwa sababu COSOTA inahusika na hati miliki za wasanii, tunasaidika vipi katika hilo ili tuweze kupata haki zetu? Tuna malimbikizo mengi ya pesa na hatujui tutapataje, tumeshafuatilia mpaka tumekata tamaa. Jambo lingine natamani kupata ufafanuzi kuhusiana na mikopo ambayo imegusia hapo kwa msanii ambaye pengine ameenda chini lakini anatamani kuendelea zaidi. Tufahamu zaidi kwamba utaratibu ni upi ambao tunaweza kufuata ili kupata mikopo hiyo kuinua kazi zetu za sanaa. Kwa maneno machache kabisa nisisitize swala la wasanii wa mikoani. Kiukweli tumekuwa na kiu ya kufanya kazi na serikali na taasisi zake kwa kuonyesha kazi zetu za sanaa na nyimbo tunazo. Lakini inapotokea tukio lolote la kitaifa, tuseme katika mkoa wa Arusha, wanaopewa kipaumbele ni wasanii kutoka nje na mkoa wa Arusha, hasa Dar es Salaam. Lakini sisi hatupewi nafasi, na ikitokea mnaambiwa mfanye haraka haraka kabla Mheshimiwa Rais hajafika ama kiongozi fulani hajafika, kwa sababu akishafika hamruhusiwi kuimba. Lakini wakati huo wale aliokuja nao wanaimba yeye akiwepo. Lakini unakuta nyimbo ambazo pengine tumeandaa kwa sababu ni kwa uongozi maalum, tumeambiwa andaeni hiki Pamoja na kuandaa ile heshima unakuta haipo. Tunaimba haraka kabla mhusika hajafika, kwa ule ujumbe wetu unakuwa haumfikii. Asante.